Nilimpoteza ndugu yangu hapa anaitwa Saningo Membe na ni sababu ya pombe. Na tumesema kama kijiji ya Olpukoti, tukipata mtu yeyote mwenye anatoka sehemu nyingine anakuja kulewa hapa kutafuta pombe, tunafanya nini? Ya pili, tukipata maskari wenye wanatumwa na OCS kukuja kuokota pesa ya pombe hapa, tunafanya nini? Tumesema pombe must
go. Iko kijana yetu ameuliwa na pombe jana juzi, tulisika juzi Jumatano tulisika, na ni pombe ndiye ameua yeye. Watu wana kijiji, watu wote akasema ya kwamba hatuvumilii, kwa maana ameua watu 20, nafikiri ni 21 kwa huyu, na ameua, hatuvumilii, amalizie sisi watu.
Ile watu yangu ya mkono, muwe macho, muwe security. Mtu naenda Kimogoro akunywe pombe, apige nduru, mkuje muniambie. Hatutaki disturbing.
Ni huzuni kubwa sana kwa siku ya leo kwa sababu tumepoteza watu 21 kwa eneo hili, na kusema ukweli, machifu wamejaribu kufanya hii kazi mpaka wananchi wenyewe wameamua kuchukua hii nafasi. Kwa hivyo tumesema kabisa leo tumemaliza mambo ya pombe eneo hili, na pombe wale ambayo walikuwa wanatengeneza hii pombe ya kienyeji, leo kabisa area yote imesafishwa.